أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Mama Salha, Mama Salha, Mama Salha,
Abe.
Samahani mara moja. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, niambie.
Safi. Sasa mke wangu, kama unavyojua mwezi wa Ramadhani, jana tumepokea wageni msikitini pale, nilikuwa nasoma soma hapa, sema muda umeenda, kwa nataka niende msikitini pale, kwa si vizuri sisi wenyeji tukiwa tunachia, sababu wanajua pia wameacha nyumba zao wakaja pale.
Eh, sawa. Sawa.
Kwa mimi niende msikitini, darasa akaendelee, ila pia kwa sababu pale si ndo wenyeji tutakuwa tunatembeza, tutakuwa tunatembea kwenye nyumba na baadhi ya misikiti ya karibu.
Sawa.
Kwa ningependa tupige hesabu kabisa kuhusiana na futari, tununue futari nyingi iwe ipo ndani, ili hata mimi nikiwa sipo wewe unapika na maisha yanaendelea, sio mpaka uningojee unipigie simu.
Sawa. Sawa, hamna shida.
Kwa sasa hapo ningependa kujua kwamba tutanunua nini na nini walau vikae hata siku 20, ili tupige hesabu kabisa. Ili hata mimi nikiwa sipo wewe unachukua nini unapika.
Hapo tutanunua tambi, maana wapenda tambi sana.
Kingine
Kingine tutaangalia tu.
basi acha mimi niwahi.
Sawa mume wangu.
Basi haya, baadaye.
Aya, sawa basi.
Mambo kipenzi changu,
Poa mpenzi.
mimi niko poa, pole na kazi.
Asante mpenzi.
Kama unavyojua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilikuwa ndani hapo nimepumzika, kuna jambo nikaa nalifikiria, nikaona bora nikwambie.
Jambo gani? Niambie. Usijali.
Kama unavyojua mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu, alafu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na dini haziruhusu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuishi na mwanamke ambaye hujafunga naye ndoa. Kwa nikaona ingekuwa bora zaidi kwenye huu mwezi ukafunge Ramadhani yote kwa dada. Mwezi utakapoisha basi utarudi nyumbani.
Kwa utaishi hivi mpaka lini mpenzi?
Sasa kipenzi, kama unavyojua nilikwambia badili dini, ufunge ndoa. Kama ungebadili dini tungekuwa tushafunga ndoa kipenzi changu.
Mimi siwezi kubadilisha dini. Wazazi wangu kabla hawajafariki walinisihi nisibadilishe dini.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa sababu huo ni usia wa wazazi, ila alikuwa naomba tulimalize ile la mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, litakapoisha kila kitu kitakuwa sawa.
Niende kwa dada, wakati dada mwenyewe pia hivi tunavyoishi yeye pia hapendi. Hata nikienda huko ataniambia habari hizo hizo za kuhusu ndoa. Kwa hiyo hapo kama vipi, badilisha dini tuoane.
Sawa sawa kipenzi changu.
Bado sijamaliza kuwapa nyinyi zawadi.
Vipi?
Poa, niambie.
Safi, naona ibada zinaendelea hapa.
Tunajua tena mwezi wa Ramadhani huu.
Sawa, mimi nataka nitoke hapa. Naelekea hapo maskani.
Basi sawa, kipindi unatoka huko unapoenda usisahau kufanya ibada. Tunajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubu.
Sawa, nitafanya hivyo.
Basi sawa, mimi nakuombea dua.
Amina.
Mimi Ramadhani kwangu nyi mtafaidi.
Mengi tuliyangojea kutoka kwake Jalia, Tuletea nasi tunayapokea.
Karibu mume wangu.
Asante, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi?
Safi kaifa.
Alhamdulillah.
Vipi, ulijaliwa kwenda kuchukua hivyo vitu?
Ndiyo, nimeenda na nimerudi, namalizia kuosha vyombo nitupe.
Basi sawa, nimetoka hapo mara moja, nimekuja kupumzika. Kwa hiyo mimi nipo ndani nilikuwa napumzika.
Ah, sawa mume wangu.
Basi haya.
Ah, sawa.
Leo kwenu nakuja mnipokee, nimebeba na
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Sawa mwana, vipi?
Poa dada, mzima?
Mzima za kwako?
Safi.
Ndugu wangu umepotea, yani kama vile tuna ugomvi. Mimi na wewe tuna ugomvi baby.
Hamna dada, nipo.
Karibu mdogo wangu.
Haya, asante.
Karibu.
Sawa, asante.
leo kwenu nakuja mnipokee, nimebeba na zawadi niwaletee,
Hata yeye pia ana mpango wa kunioa, nishaongea naye kaniambia Ramadhani ikiisha atanioa.
Basi sawa mdogo wangu, nitamwita shemeji na nitaongea naye, kwa sababu hata wazazi wetu wangekuwepo wasingelizia na hili jambo wala lisingewafaa. Ni kwamba sasa hivi wewe, mimi hapa ndo mzazi wako, dhima yote nimeibeba mimi.
Kweli dada yangu.
Ukifanya maovu mimi nitawajibika, ukifanya mema vile vile nitawajibika. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linaniumiza sana nafsi yangu.
ilokuja kwa mema na kukataza machafu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Uzima upo?
Wazima.
Za kushinda.
Safi shemeji.
Ambie.
Poa.
Karibu sana.
Haya, asante, nishakaribia.
Na mke wangu.
Naam wangu.
Nakuomba ndani mara moja.
Aya. Ona, ngoja nikamsikilize shemeji yako afu.
Haya.
Mke wangu.
Naam wangu.
Vipi kuhusu mgeni? Mbona sina taarifa naye?
Ndiyo mgeni huna taarifa naye, ila mdogo wangu amekuja kwa sababu si unajua yeye na yule mwanaume wake hana ndoa. Kwa hiyo ameona aje afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. By the way, akimaliza nataka tumuite yule mume wake, mimi nikiwa pamoja na wewe tuwafungishe ndoa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba nyumbani kwangu ndio sehemu ya kuficha maovu yako?
Hapana mume wangu.
Kwa hiyo maana hana ndugu sehemu nyingine, ni hapa kwangu tu.
Mume wangu ndugu wapo, ila unajua kama mimi ndo dada yake na isitoshe mimi ndo baba ndo mama kwake.
Ndio nikwambia Safina. Nyumbani kwangu kuna sheria zake. Na hakuna kitu usichopenda nyumbani kwangu kama kuja mgeni pasipo mimi kupata taarifa. Vinginevyo Sabina mke wangu sitakuelewa kabisa.
Leo kwenu nakuja mnipokee, nimebeba na zawadi niwaletee. Nilichopewa na